Hii ni Radio Simba.
Didmus Barasa ambaye ni MP wa Kimilili. Tumesema kwamba prodigal sons wanarudi nyumbani. Sasa akachukua hatua akasema kwamba mimi nachukua break katika active politics za masuala ya tangatanga ili ni concentrate kwa Luhya unity. Na akasema ataita viongozi wa Luhya waketi pamoja waone kama wanaweza fanya kazi pamoja na vile vile kuunda chama kimoja cha Mulembe kitakawapeleka mbele.
Tumeipokea na furaha kubwa kwa sababu Didmus Barasa amekuja kuona interest ya watu wake haiwezi kutekelezwa, haiwezi kuwa protected, haiwezi kuwa promoted na ule upande alikuwa anatembelea. Ndio amesema hapana, nimekuja kurealize politics is local. Nasema tick, watu wa Bungoma wote tumemfurahia, tunasema karibu na kaa hapo hapo.
Lakini tusije sahau ya kwamba hajahama kutoka ule mrengo wa UDA.
You are not wrong.
Alimake wazi mwenyewe kwamba si tu kwamba nimetoka. Unaelewa, hajatoka, amesema amechukua muda wa miezi 4 kupumzika, tuna concentrate kwa Luhya unity.
But Tanga Tanga is not local. Anajua hivyo yeye mwenyewe. Wakati aliita press conference, fikra zake zilikuwa lazima ni kihame. Lakini by the time he now talked to the press, maybe simu zilikuwa zimekuja, ndio akasema anachukua leave. Hakuna leave. I mean, what is leave in politics? For an MP, what is leave? That leave does not make anything.
Ameenda press statement, ameongea yale maneno. Na tumekuwa na elections Kabuchai. Does the election, Kabuchai election na Matungu shown him a specific lesson ya kwamba hapa ni kubaya? Walikuwa very confident wakati walikuwa wana campaign. Sawa, wakafikiria hii kiti watapata. Are you getting it?
Yes.
Na walitumia a lot of resources, pesa na kila kitu, wakakuja na kura 6,000. Labda kwa mawazo yake akanaona ya kwamba hii vile mheshimiwa amesema hii hapana, nikiendelea na mtindo huu inaonekana kwamba labda siwezi nikapita kura. Are you getting it? Na haja ya mwanasiasa yoyote, si ndio, ni kupita kura aende bunge. Are you getting it? So maybe he has been ready for that specific while. Na naona hapa hii rending hii hakuna mahali itanipeleka as it comes 2022.
Hii ni Radio Simba.